Niliishi nawe siku nyingi, ukaleta kwangu vitu vingi. Lengo lako ilikuwa mimi ni kunifelisha. Muda mwingine wewe unajichekeshaga, ukinionaga tu lazima unite mama. Mnafiki, mnafiki, mnafiki we, mnafiki we.
Basi mimi sio mnafiki bwana. Mimi sina.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Unasema wasikuonee kiroho, labda mtu akuonee kimwili lakini kiroho.
Ya, unatakiwa unione tu kwa kawaida, hapana kuonea huduma yangu na karama yangu, maana hivyo ni vipawa ambavyo Mungu amenipatia. Ukionea huko ni kama unaonea Mungu. So ukionea Mungu na mimi wakala wa Mungu niko hapa, haviendi. Kwa hiyo wimbo tunaimba, mtu ache kuonea maisha yangu ya kiroho, ache kuonea wokovu wangu. Nionee kwa namna unavyoniona, angalia ameshakuwa hivyo, onea hivyo, lakini hapana kuongea eti wokovu wake huyo hivi na wewe unanitabiria vibaya wokovu wangu, wewe ndio uliniokoa.
La.
Hapana. Kuna Nyagomani aliwahi kuniambia eti nitafeli, nitarudi tena kwenye mambo ya dunia. Lakini toka aliniambia hivi nafikiri ni mwaka mmoja niko kwenye wokovu. Na mambo ya dunia naendelea kuyafanya nini? Kuyapotezea kichwani. Niko kwenye wokovu na shamiri. Kwa watu waache kuonea huduma yangu, waache kuonea wokovu wangu, waache kuonea karama yangu, wanionee kwa ingine namna, hapana kwa namna ya kimungu alionitie. Ndio ujumbe ambao tumeweza kuimba katika wimbo huo. Ni ujumbe tu ambao unaenda mbali, hata mtu ambaye alipitia changamoto kama na hiyo, akisikiliza wimbo kama na huo atapata kitu ndani yake na kitampatia ujasiri wa kuendelea kukaa katika wokovu. Ndio.
Nyagomeni aliongeaga hivyo na anapata collab na wewe unapata collab. Unaona kuna tofauti hapo?
Kuna kipindi kimoja, kipindi watu wanaokoka tuliwahi kukutana naye eneo fulani, tulikuwa tukitumia chakula, yeye anatumia chakula upande wake na mimi upande wangu. Akanambia, mdogo wangu wewe, mimi nakutabiria. Mimi nilikutabiria kutavuma na umevuma. Tena leo mimi nakutabiria wewe utarudi, utakuwa tena mlevi wa hatari, utarudi tena kwenye mambo ya dunia. Sasa ile kitu ilikuwa kama ni kuniaibisha ndani ya mbele ya watu. Kulikuwa watu wengi wa Tanzania wanani walikuwepo pale, alikuwa kama mtu anaongea maneno ya kuniaibisha. Lakini niligundua ni mtu ambaye, unajua watu ambao hawajapata wokovu hawana akili, ni watu ambao hawana akili vizuri, ambao hawajapata wokovu. Akili ni neno la Mungu. Sema tu kwa neno la Mungu ndo tuna akili. Nikaelewa anachokiongea, anaongea nini. Lakini nilivyopata idea kama na hii, nikabidi sasa kwenye idea nioneshe watu kweli. Nioneshe ukweli nimeokoka hivi na hivi, lakini nataka kimwili, lakini kiroho na shamiri. Na ng'aa, ndo tukaimba idea kama na hii, lakini pia ni ya kwetu, inaongelea maisha yetu hapa hapa ambapo tuko hapa, lakini inaongelea maisha pia ya watu ambao wako nje. Kwa mtu ambaye alipata wokovu kwa njia kama na hii, anaweza kujitetea hata kwa wimbo huu, ukamfariji na ukamjenga kitu ndani yake na imani ya kuendelea kukaa katika wokovu.
Bana, asante. Vijana wanaweza kuwapatia asilimia ngapi kwenye nyimbo hii, kwenye idea ya nyimbo ambayo umetoa? Kwa maana nyimbo imekugusa sana na umeipongeza na unasema hii nyimbo kabisa, da, nilikuwa sitarajii.
Mimi tu Mungu awabariki, maana aliyefanya hivyo ni Roho, sio wao. Ndio.
Lakini haujawasumbua
Nikiwapatia wao hongera na kwa hongera kwa inatakiwa tumshukuru Mungu, maana anatakiwa shukuru yeye.
lakini nyinyi masaa mnakuwa mnasumbua kipande fulani hivi, wanakuwa wanapata tabu ya kuwapata.
Unajua hapana. Kwa watu wa ulimwengu ndio wako hivyo, watu wa dunia.
Lakini wewe tayari ushakuwa mtu wa
Katika wokovu inatakiwa tuenende katika nia moja, kwa namna ya kujishusha, ndio maisha yetu ya wokovu, tunajishusha.
Haya, mtumishi tarudi. Bado mpenzi mtazamaji, bado tunapiga mastori, umeshasikia mengi zaidi. Kikubwa tu baki hapo hapo. Kama hujasubscribe, fanya subscribe, like, comment upate mautamu zaidi. Na kwenda kuongea na Bimwana kutoka kwenye kundi gani ile pale?
La Surprise Music.
Surprise Music. Sio ukivamia, utakuja kuumia lugha za Kibantu hizo. Acha niingie hapa kati. Mambo. Habari? Mtumishi kidogo hapa.
Nzuri.
Mzima wewe?
Mzima.
Kwa nini uliamua kuingia kwenye kundi tu hii hapa bendi kuliko kuingia kwenye kwaya?
Kwa sababu nilikuwa nimeipenda sana.
Ulikuwa umependa sana bendi. Tuambie toka uingie kwenye bendi hii hapa, nyimbo ngapi ambazo ushaimba wewe?
Mimi 4.
4. Bana, kuna watu ambao wanataka wajue kazi zako, wasikie ladha ya kazi ambayo ushafanya wewe. Unaweza kuimba kidogo ili waweze kusikia mautamu, mautundu fulani ambao ulifanya, maunyama ambao ulifanya kipindi cha nyuma.
Cha nyuma ya.
Ya basi kidogo shuka.
Niliishi nawe siku nyingi, ukaleta kwangu vitu vingi. Lengo lako ilikuwa mimi ni kunifelisha. Muda mwingine wewe unajichekeshaga, ukinionaga tu lazima unite mama. Mnafiki, mnafiki, mnafiki we, mnafiki we.
Basi mimi sio mnafiki bwana. Mimi sina haya bana. Kuna nyingine tofauti na hiyo hapo.
Nyingine
Ambayo ushafanya hapa Surprise Music.
ya.
Kidogo tena tusikie.
Nilipokona wewe nikasahau tuna shida. Walisema mengi eti mimi sitolewi. Ah, no, no, no.
Yeah, telewa hali jamani, mtaelewa hali ipo studio na ameshaimba, sauti inakuwa inabana kidogo. Kwa hiyo jinsi wewe
Okay. Nilipokona wewe nikasahau tuna shida. Walisema mengi eti mimi sitoweza. Leo mi mshindi, tunavimba na amini Mungu yupo ama kweli nanilinda.
Amina, amina, nakulinda mpaka sasa. Ah, mbona mkali hivi?
Yeah.
Unaona ungewa kwenye kwaya au ni kama ungefika mbali zaidi ya kwenye bendi hivi?
Yeah, naimba kote.
Naimba kote.
Yeah.
Lakini kwenye kwaya ndio naangania sana au kwenye bendi.
Ah, mi sining'ang'anii sehemu yoyote. Naimba kote kote.
Mpaka sasa Surprise Music una miaka mingapi?
Ah, sijakuwa hata na miaka, ni miezi tu.
Ni miezi. Ah, sasa hongera, utafika mbali. Kwa majina pale?
Asante. Kwa majina naitwa Misa Hortense.
Ah, Hamisa Hortense.
Yeah.
Ah, jina za Kiingereza hizi.
Ah.
Za Kibantu hizi.
Fine.
Hamisa ya Kifaransa. Sio za Kibantu, za Kibantu unajua Asokolomonga, Echa au Mamwabwe.
Elongo Balo.
Ah bana, siko huko. Narudi kwa msemaji tuweze kujua gharama iliyofanyika kumleta mtumishi. Mtumishi ni mtu mkubwa sasa hivi kwa sababu ni mtu ambaye alipata wokovu na alikuwa tayari ashakuwa na jina kubwa kule, lakini akaamua kuacha jina lake kule akavaa vazi nyeupe, na kama unavyomuona anavaa suti nyeupe, au sio mtumishi?
Fresh.
Haya bana, tunakuja kwako. Wewe kama wewe, idea kama na hii hapa mlitoa wapi?
Yeah. Yeah, hii idea tulikaa chini mimi pamoja na CEO na watu wengine, tukawa tunaangalia kwanza hali inavyoendelea. Unajua hauwezi ukatunga idea hivi hivi mpaka uangalie kwanza hali zinavyoendelea. Tukawa tunaangalia kweli sisi Wakristo ni watu ambao waga tunasemwa sana. Mara ukiingia huko utajizeesha. Kwanza kunafikia tu mpaka unaambiwa wewe kwa sauti yako hii bora uimbe tu Bongo Flava. Yaani huko hautotoboa kabisa.
Hautatoboa.
Sasa kama mtumishi alivyosema, unajua ukinionea mimi ina maana umemuonea Mungu aliyoko ndani yangu.
Bana, hapo hapo kidogo uoneshe watu kama unaweza. Labda kuna watu wanakuona ndio mara ya kwanza wanakuona Sadi TV, hawajawahi kupata ngoma zako kutoka Surprise.
Washazipata na zipo nyingi.
Hakuna, baadhi hawajapata. Sasa tunataka tupate kile kilaza fulani ambacho tunakificha ndani ya moyo wako.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa niimbe au?
Kidogo tu.
Wakati mwingine nasahau kusalimiana barabarani, watu wananisema nina kiburi, muda wangu ni wa Yesu, sina muda.
Asante, asante, asante. Muda wetu ni wa Yesu, sio muda wa kuangalia huko bwana, acha umbea. Ukitaka vingi fika pale tu Surprise Music, subscribe, like, upate vitu vikali kutoka kwa vijana ambao wanaweza kazi. Vionjo tu vinatosha tu. Nikisema malizia hapo utakuja kumalizia utamu wote hapo. Kikubwa tu kimbilia YouTube utakuta ngoma nyingi sana. Si ndio hivyo?
Yeah.
Ukiandika tu vile
Yeah, akiandika Surprise Music atapata nyimbo kabisa zile.
Surprise Music anapata nyimbo zote.
Yeah.
Haya bana, asante. Subiri ninge msema nimsogelee hapa mwenyekiti, katibu. Katibu tujue siri sasa mwalimu. Katibu mwalimu. Bwana, mwalimu aliandaa ngoma ambayo alimshirikisha mtumishi, ni huyu hapo tunaongea naye tuweze kujua sasa maunyama ambayo yalifanyika humo ndani mo, kwa sababu kuna wengine bado wanaweka moto humo, wanachochea chochea zile kuni. Inakuwaje mwalimu?
Kama kawa.
Tuambie ni tabu gani ambayo ulipata kwa kufundisha wanafunzi wako kufika hatua mpaka leo mpo studio kuja kutoa nyimbo kadhaa?
Cha kwanza ni jambo la kujivunia kwa sababu watu ambao nipo nao kwenye kundi wanajielewa. Yeah, wanajielewa. Kiukweli niseme kwamba tu sijapata tabu sana kivile. Yeah, sijapata tabu sana maana watu ambao nipo nao wapo vizuri sana kwenye kutunga nini. Kwa hiyo ni kwamba tu hii verse sijajisumbua sana kwenye kutunga. Sijajisumbua sana. Ni chorus ilikuja hapo vijana wakafanya mambo yao nini, vocals zikawa zimepatikana.
Vipi kipindi mnaandaa hii idea, mtumishi amkufikiria mtumishi atakuja kukikataa kwa sababu inamgusa?
Hamna. Na aweza akaikataa. Kwanza ni kitu ambacho anaweza akafurahi mwenyewe maana ni kitu ambacho kinamgusa. Kwa hiyo kukataa kidogo inaweza kuwa ni ngumu sana.
Haya mwalimu, tutarajie ngoma inachiwa lini?
Matarajio ya hii ngoma kuachiwa kwenye mwezi wa kwanza kule, ngoma inaweza ikawa out.
Basi neno moja kwa watu ambao wanakuangalia kupitia Sadi TV na pia watu ambao wanapenda kufuatilia Surprise Music.
Neno moja kwa mashabiki wa Surprise ni kwamba wakae kwenye mkao wa kusubiria ngoma kali ambayo imekuja, ambayo tumefanya collaboration na Mtumishi Majaliwa, maana ni ngoma kali sana kiasi kwamba tunaamini watu wengi wataipenda. Lakini pia wapendwa wa Sadi TV waendelee tu kufuatilia mambo makubwa makubwa.
Bana, asante. Na mimi nasubiria Niweze kujua maonyesho ambayo ulifanya na mtumishi, kwa sababu mtumishi anaga show mbovu. Show sio show mpaka zile za Youth Center.
Injili mbovu, injili mbovu.
Anaga injili mbovu. Haya bana. Ukisema show unakuwa unavunjia heshima. Anaga injili mbovu. Bana, nita J4G nikiwa na Director M, tukutane muda mwingine. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.